Nimezaliwa katika familia ya Kikristo, nimekulia hapo, lakini sikuweza kufahamu umuhimu wa neno la Mungu. Nikakuwa, nikamaliza shule yangu ya msingi, bado sikuwa nimefahamu. Nikaenda sekondari. Nilipokuwa sekondari, hapo ndipo nilifahamu umuhimu wa neno la Mungu au kitabu kiitwacho Biblia. Siku moja nikasoma mstari mmoja unasema katika Zaburi, msifu Mungu kwa akili. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kutulia hapo. Nikajiuliza maswali mengi. Je, nini maana ya kumsifu Mungu kwa akili? Kwa nini Mungu ananitaka nimsifu Mungu kwa akili? Nilichokifanya, nikauliza rafiki na jamaa, nini maana ya akili? Nilipata majibu, ni ufahamu. Yaani nimsifu Mungu kwa ufahamu. Na baada hapo nikamuuliza mtu aliyenizidi. Wakristo namuita watu waliokaa muda mrefu kanisani au waliokomaa kiroho. Akiniambia wewe ni mchanga kiroho. Nina maana gani sasa kusema hivyo? Baada ya kujua maisha yangu yakabadilika, hapo ndipo nikaanza kumsifu Mungu kwa akili. Nini maana ya kumsifu Mungu kwa akili? Kwa mfano, unaweza ukaimba unaweza, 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 hakuna kama wewe. Lakini unamsifu Mungu kwa akili vipi? Unaweza ukakumbuka Mungu aliyoyatenda katika maisha yako au ulioyaona kwa macho, jina lake lililowafanya. Kwa hiyo utamsifu Mungu kwa akili, kwa ufahamu. Basi kuanzia hapo maisha yangu yakabadilika. Ndipo nilipoanza sasa kulipenda neno la Mungu. Ninakutaka soma neno la Mungu rafiki yangu, utabadilika kwa akili, utabadilika. Tafuta kumjua Mungu kwa akili. Na nilifurahi sana nilipofika katika kanisa moja, nikakuta wanaimba wimbo huu ambao niliusikia mwanzo, nataka nimjue na nizidi kumfahamu, anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Hapo kile kiu kiliongezeka. Kumbe Mungu husema kupitia Biblia. Hakuna kitabu kitamu kama Biblia. Soma Biblia.